Kwa hiyo kwa bahati mbaya tu binadamu kama unafahamu sisi vijana damu inachemka, nilighafirika kidogo kimwili. Nikajaribu kutoka na binti mwingine pembeni. Kwa kifupi nilimsaliti.
Ishia hapo hapo.
Alishakata tamaa kwa ajili ya hali yake, alivumilia mengi wasimjue ndogo zake. Huyu jamaa magumi yamefika kwake. Oh, simba mweusi kumbe ni yeye, alificha tusitambue.
We kijana, huna adabu, umenikosea. Umesema kwa utamaduni wetu utakuwa umenikosea, lakini kwa utamaduni wako utakuwa hujakosea. Lakini nakwambia umenitusi, umenidhalilisha, umemvua nguo binti yangu mbele yangu. Kijana, unasubutu kuniambia upuuzi huo kwamba umetembea na binti yangu? Pili, amekufumania. Inaonyesha kwamba wewe mwanamume ni malaya, sio mwaminifu. Alafu huna aibu, unanisimamisha barabara, unaanza kunieleza upuuzi kama huo. Kumbuka binti yangu Batuli, mimi nampenda. Mwenyezi Mungu amenijalia katika ulimwengu huu mabinti wawili ambao nawalinda kama mboni zangu za macho. Kijana, umenikosea sana. Wewe ni nani? Kama umetumwa, umetumwa na nani kuja kunieleza upuuzi huo mimi? Kumbuka, ukimgusa Batuli umenigusa mimi.
Aweka chawi, mtoto wa mwanga mwanga. Wewe mtoto wa mchawi jamani, we mchawi, yani toka huko mimi nakuita unisikii, naita mchawi mchawi, mtoto wa mchawi mchawi, haunisikii. Una mawazo leo, unateswa na mapenzi. Wewe mapenzi hawezi yakutesa, labda uwaze sabuni basi. Bwana mimi nisikize bwana.
Ulikuwa unasemaje?
Bwana mimi shida niliyokuwa nayo ni kubwa. Baba yako sawa amenipatia dawa, sikatai. Dawa imefanya kazi, nimekubaliwa, lakini mzigo napewa kwa kudodosa dodosa, yaani naonjeshwa onjeshwa. Sasa mimi najua mtoto wa nyoka naye ni snake monkey, yaani wewe naye ni nyoka. Sasa baba yako mimi nataka umpindue. Mimi nataka dawa ya mapenzi.
Nakwambia la mwisho, ni bora uchezee ndevu zangu kuliko kuchezea mboni za macho yangu ambao ni mabinti zangu wawili, Batuli na mdogo wake Hudaa. Usirudie tena ujinga wako.
Mzee wangu, usione kama nalia, napenda tu kulia. Hapana, au kuna msiba sehemu yoyote ile. Hapana mzee wangu, mimi nalia kwa ajili ya Batuli. Batuli nampenda baba.
Koma!
Batuli nampenda baba, Batuli nampenda sana. Batuli nampenda sana. Napenda Batuli. Mzee wangu, najua nimekukosea sana kwa ambayo nimezungumza kati yangu mimi na wewe. Nimekukosea sana, lakini kama uko tayari kulifanya lolote, mimi nifanye tu, niko tayari, lakini mimi siko tayari kumkosa Batuli. Batuli nampenda sana. Nampenda sana baba, nampenda, nampenda.
Sitaki kusikia upuuzi wako.
Baba, Batuli, Batuli wangu mimi.
Yes, anipe mzigo. Yaani nataka dawa ya mapenzi. Yaani kwa Kiswahili limbwata. Ila Msukuma anakuambia lukomolo. Nataka nankomole. Yaani nikimwambia wewe mwanamke uko wapi? Niko nyumbani. Njoo nipe mzigo. Anakuja, anakimbia fasta. Baba mzigo huu hapa. Ndio nataka hivyo. Sawa baba.
Shida yako ni dawa ya mapenzi, si ndio?
Hapo hapo baba.
Tuondoke nikakupe.
Wewe Unataka kuniambia yani hata ninyima kila staili atanipa?
Acha maneno mengi, tuondoke nikakupe hiyo dawa.
Ah, kuna diki. Hamna shida, hamna shida. Let's go my man. Pala nawe.
Eh, Uda. Vipi unaendeleaje? Na haya wewe. Kwani umempigia mama afu kaanza kumwambia hivyo? Sawa mdogo wangu, lakini usirudie tena kufanya hivyo. Na vipi shule? Basi sawa, hakikisha unasoma. Yaani soma, ikiwezekana hata mimi dada yako, yaani unipite kabisa. Ehe. Yaani soma kwa nguvu zote, tuhakikishe tunabadilisha maisha nyumbani. Tuwasaidie wazee. Si unajua ndo wanaenda kuzeeka hao. Eh, mdogo wangu. Ah, basi sawa. Mimi nikipata muda siku yote nikiwa free nitakuja nikuone. Sawa, ila ndio uache kudeka kumwambia mama hivyo, sawa? Naye sawa.
Unataka dawa ya mapenzi, si ndio?
Dawa ya mapenzi tu mimi. Yaani nimpate basi.
Fumba macho kwa pamoja tuombe.
Yaani kama niko kanisani, mtoto wa mchawi bwana. Wewe mtoto wa mchawi, umeniwekea nini wewe? Usi mkojo?
Huo sio mkojo. Hiyo ndio hiyo tiba uliokuwa unaitaka, dawa ya mapenzi.
Hii tiba gani? Tiba ya kumwagia mikojo hii? Eh? Ndio yaani ndio kudadeki mimi sikubali.
Ukome kuniita mimi mchawi.
Koma na wewe kunimwagia mikojo, mbwa wewe. Mimi umeniona sinki la chooni unatia mikojo. Unasontesha tu hapa ndio unasontesha sinki. Sasa kudadeki zako wewe, dawa yako inachemka. Haki ya Mungu. Yaani wewe si unapitaga ile njia unaenda shule na miguu yako ya shule. Sasa mimi nakata kubwa, yaani nakata pale mlangoni kwenu pale, nakata gogo. Nakula mapera mengi, afu naliachia pale. Nguo zako za shule zote napaka kudadeki. Wewe si mjanja, wewe si mjanja, tutaona.
Angalau hiyo kubwa isije kawa ndogo. Alafu tabia kuniita mimi mchawi mtaani, ukome. Naitwa Shau Pashambe. Alafu mtu anayekuheshimu muheshimu. Kiufupi, heshimu heshima.
Yaani watu tujamaliza. Nasemaje? Nasemaje? Asumani, subiri kuonyeshe mbwa. Unanimwagia mikojo, haki ya Mungu hatujamaliza.
Yule jamaa namfahamu, hata familia yake pia naifahamu. Mama yake ni muuza vitumbua pale Mbagala Kilungule na ni mtu maarufu sana.
Kwa hiyo nataka kuniambia unafahamu vizuri zaidi?
Vizuri zaidi nafahamu.
Sasa ndugu yangu,
Ndio.
Mimi nahitaji unipeleke kwa mama yake nikaongee naye. Unisaidie juu ya hilo.
Nikupeleke? Unaenda kuzungumza naye nini?
Inawezekana ni kawaida tu nikafika nikaongea naye. Kwani umesema mama yake anajishughulisha na biashara gani?
Mama yake anauza vitumbua kule Mbagala Kilungule, ni mtu maarufu sana.
Vitumbua. Sawa. Hapo hakuna ugumu aina yoyote ile. Umeelewa? Kama yeye anafanya biashara ya kuuza vitumbua, naamini kabisa msingi wake hawezi kuvuka zaidi ya shilingi 30,000. Kwa kama ni msingi wake 30,000 wa biashara yake, mimi naamini nikimsaidia huo mtaji maradufu ya hapo ya msingi wake biashara yake, naamini kabisa atanisaidia tu. Kwa hiyo naomba nipeleke.
Nadhani ni rahisi kiasi hicho?
Mimi naamini ukitenda wema na wewe ipo siku utatendewa wema tu. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba unipeleke.
Basi sawa, hamna shida.
Inanikela lakini inaniumiza, inanija saa 6 kamili usiku. Hata majirani watuamini, ikifikia taimu ya kujua kuhusu mimi kila kitu. Hata mpenzi wangu aniamini, ishafikia taimu anahofia kuhusu mimi kila siku. Aya, aya. Simba mweusi wananiita nani? Simba mweusi.
Pie Kenele, ndugu wangu, una shida gani? Unkuno huyo ana ninki nini kwani? Oya. Hey. Vipi mdogo wangu, mbona umetetee tu kila mna gani?
Kiukweli siko sawa. Kuna vitu vingi sana vikifikiria. Hususan hizi starehe ambazo vijana tumeziendekeza. Hapo ndipo nakumbuka maneno ya wazazi wangu kuwa vijana tusiendekeze starehe. Kuna starehe nyingi sana tunazifanya, lakini sioni faida yake wala matokeo yake, tofauti tu na kuzidi kutupoteza kifikra na kimawazo. Yaani nashindwa kuelewa tena, hasa kwenye starehe iliyojiingiza ya kutumia kilevi cha bangi. Sasa nashindwa ni namna gani nitafanya ili hata niweze kuelewa na kakangu, maana sasa hivi kuna utofauti mkubwa kati yangu mimi na yeye.
Na wallahi kipenzi changu nakupenda. Yaani haki ya Mungu, wallahi najivunia kuwa na wewe malikia wangu wa nguvu. Shujaa wangu. Nikiwa na wewe najikuta jasiri. Mimi msaka nyoka natulia. Na wantonosa, wanigusagusa vidonda vyangu, na wewe ndio unajua udhaifu wangu. Hebu tulia. Mbona bado mambo madogo tu, bado siku ndogo, siku chache tuingie kwenye mafanikio. Usiyakimbie mafanikio mama. Mi tajiri wa kesho, maskini wa leo tu. Kaa, tulia, tuzae watoto. Tufurahi, tuwe na familia yetu, watu tujidai, tutembee pande zote za dunia. Na najua nani anakuvuruga ubongo, nani anakuchanganya, ni yule cha pombe. Anakusaidia nini? Mtu dhaifu. Ana mbele wala nyuma, akipigiwa nyuma atingishike, akipigiwa mbele ndo matatizo. Na niangalie, niangalie kwa umakini. Wallahi nakupenda msichana wangu, nakupenda kipenzi changu.
Tena ishia hapo hapo, ukome kumuita maganga wangu mlevi. Sawa? Alafu sikiza nikwambie, mapenzi ni hisia. Mimi hisia zangu hazipo kwako. Hivi wewe ujiulizi, wewe mfupi, mimi mfupi. Tukija kuzaa mtoto hapo itakuwaje? Si nukta. Sitarajii kuzaa mtoto nukta. Upo. Kwa hiyo nakuomba uniache na maisha yangu na wewe ubaki na maisha yako, sawa? Kila mtu afanye yake, usining'ang'anie babu. Upo.
Nisikilinkinize. Umezungumza lakini kinini sijakone kinewa hata kimoja. Una maana gani kuzungumza hivyo?
Kiukweli kuna vikundi vya vijana niliweza kujiingiza pasipo kujua itakuja kuwa hatari katika maisha yangu. Nikaweza kujichangamana nao katika mambo mawili matatu, si unajua vijana tena. Hiyo hali imepelekea kakaangu kutoa upendo kwangu, na sasa ninavyoongea na wewe, mimi na kakaangu hatuelewani kabisa, na hata yale mazingira alikuwa akinizingatia wakati nilikuwa na shida, kwa sasa kiukweli hawezi hata kunipatia hata kidogo. Kwa hiyo yananichosha akili, nifanye nini ili nibadilike, nirudi kama mwanzo nilivyokuwa, ili hata kakangu aweze kurudisha japo upendo kwangu. Labda kwa kuwa wewe ni kidogo ni mtu mzima, unaweza kunishauri katika hilo.
Kwankanaza nikwambie nkinie, pole pole hauna funguo kama hii, kofia kama hii hauna, na kuna wakankanati. Haipaswi uweze kuishi hivyo, kwa sababu hata mimi unaenionkonona kanapa nilikuwa naishi kama wewe unavyoishi. Nilikuwa ni mwinkinizi kankanama wenkenewe, nilikunkunuwa na vunkunuta mibankanange minkiningi.
Huna haja ya kuwa na mimi, huna hela. Niangalie vizuri, hauna niangalia kwa uoga.
Na usiingilie majukumu ya Mwenyezi Mungu. Kipenzi, usiingilie majukumu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anayeumba.
Hata wewe umeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiingilia kuna kufuru. Kikubwa naomba unielewe mimi. Achana na yule mlevi. Na sawa, okay. Mimi simsemi tena. Ila nakuomba basi rudi katika maisha yangu, bila wewe siwezi. Na sitoweza kufanikiwa. Unaambiwaje katika mafanikio ya mwanaume basi mwanamke pembeni ni wewe.
Nisikize nikwambie, nimeshakwambia sikutaki na mimi usinitake. Usinitake tusitakane. Sawa?
Nasra. Nasrat. Wahuba. Ah. Wagosha onene.
Dosalale.
Nimeachwa.
Muulize mwanangu Galinza. Analielewa hilo. Alibeka. Ananijua vizuri. Na kitendo cha wewe kukaa kama hivyo inakuwa sio kweli mdogo wangu, kwa sababu sawa, kuna wakati napasa tuweze kubadilika. Mimi mwenyewe nilikuwa nyambi, si mdogo wangu, sikufichi. Yaani amza kanuni moja moja mpaka front kuvunja migodauni. Kuwaibia wakati mwingine si unajua huruma sio malezi tulikuwa tunaamini. Tabasamu la ng'ombe mjomba. Lakini sasa tumeweza kumove on na maisha yangu ya kuendelea mengine. Mpaka nimezungumza kizungu. Sio poa. Kwamba elimu ninayo kichwani kwangu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba kipo ambacho umejifunza. Ni kweli uongo?
Ni kweli kile unachokizungumza. Sasa nawaza ni namna gani nitamuingia kakangu na kuweza kumueleza haya ili aweze kunielewa kuwa nimebadilika na sio yule Piele wa zamani.
Piele, mimi hapa naamini nini? Endaka napo ukiongea na blaza wako anaweza akakuelewa, anaweza akakusikiliza kwamba umebadilika mdogo wangu Piele, sawa? Na hakuna haja kukaa na kujinamia hivyo, kwa sababu ukijinamia unaweza ukatoa mafua tu alafu inakuwa sio kweli, utajizalilisha hapa mdogo wangu, sawa? Mimi nafikiri tuondoke kuliko kukaa hivyo mdogo wangu, na tete tu inakuwa sio kweli.
Sawa, tunaweza tukaongozana.
Mie mizali najijuliaga, inapotokea wenzangu mbali uwakaliaga, wasijue mimi huyo Simba mweusi.
Wala uje kwetu sisi bwana, kina mama tunaelewa jinsi ya kulea. Nakuhitaji mpenzi wangu, nakuhitaji.
Nakuja. Nani aje kwako wewe? Tena koma. Labda nikwambie tu hii. Ha? Sio kwamba kuvuja kwa pakacha nafuu kwa mchukuzi. Kwangu huyu kuvuja kwa pakacha ni vile vile maumivu tu. Tafuta mtu sahihi. Sawa? Mama, chana na mimi. Mbona unapenda kuniingilia ingilia? Mbona katika mambo yangu unanifuatafuata wewe? Nifanye nini ili nikuepuke wewe nishuke na mzigo huu wa dhambi?
Hilo ndo tatizo lenu vijana. Hamjui, mnaving'ang'ania vitoto vya 2000. Havijui lolote. Njoo kwetu D2 na karibia D3 babu wewe. Yule mtoto mdogo atakupa nini? Sisi mtoto sisi tunajua mahaba. Mtoto hana analolijua, sisi watu wazima sasa tukiamka. Umeona hicho kimwanya chako hicho? Shiti nikikaa naanza kukisafisha. Unaona? Nikitoka hapo babu kuna kile kijino cha Meja Kunta kile. Nakichukua nda. Babu tukitoka hapa tukipita kapo hii hapa. Ukitabasamu mtu haoni mwanya wala uchochoro. Njoo kwangu wewe Kisofa, unababaika nini na watoto wadogo? Mimi nitakustiri, nitakuhifadhi mdogo wangu. Njoo.
Mama, hiki sio chama hiki. Sawa? Hii sio timu ya mpira. Kila mtu anakuja kujifunzia hapa. Hii sio cha ndimu hii. Hata pekupeku unacheza. Sawa? Nimeshakwambia tafuta lika lako. Kama umeshindwa nikae hapa. Sawa? Kama umenichoka nipe nox yangu niame. Sawa? Mimi sio type yangu. Mpira ushanipalia huo. Hata nikiweka gambani nikija kuweka kichwani utantoka tu, nitakikosa ushindi. Mayai ushakangia chipsi. Naomba pumu niache mtoto wa mwanamke mwenzio.
Wewe unajua sio kama navyokubembeleza kama na nani sana na kushobokea sana, lakini ukweli useme. Wewe uliona wapi penalti na ufundi? Sasa sikiza nikwambie. Wewe penda unachokipenda na mimi nitapenda ninachokipenda. Sikuachi. Nitakung'ang'ania ng'ang'ana ng'ang'ana kama gundi la super glue. Upo? Mwa. Kisofa, I love you.
Simba mweusi. Simba mweusi. Simba mweusi. Simba mweusi.
Usituchanganye, tueleweshe tuchwewe. Kama wewe ndo Simba mweusi.
Aha.